بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. الحمد لله الأحباب في الله، كتوفيق مجيب سبحانه وتعالى يعني مجيب في خليله كودرا zita za Badri siturushiro katika tarikhi 17 ya Ramadhani, ichiwayo ni kama siku ya kesho ama ni siku kama leo saa hizi ndio waliochovanoa manzeni masahaba wanaosomo wanayondara iwa taabani makafiri walazile Abul Jahali hata na kureboa hadiri shitakufanyiriza ibra au jisasi takupigo Waarabu wote atatala ibra mara kapili hawatezi nasi. Iwalikoi Mtume sallallahu alaihi wasallam pita habari kwa ajmali ya wala sio kakamui ya Maka ya awa bishurgoli Abu Sufyani enzere Sham oko tete biashara kulu na kingiza kakamui wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam pita habari mereletere kwa wana mgotila pata chao kenda nao. Abu Sufyani shfanyatele chibadilandira tawala chireka oko chopekera habari china Abu Jahali Amr ibn Hisham mbile shibisi salama wala hachidirki shtakela Maka salama latani kambele basi sileteni watu kulana nao hadile bas si kisasi chilaziro ngamira zitu shtukile wake shtukile khamri shtukile kila chitu sharti kenda hapo si Badri kenda kistereha tenda ngamira zitu tezo hadile wanawake bigana nao kufanya ibra wa Arabu wengine tukujaribu kufanya sikhisa wanatale ibra watu wajaribile tuwatakatize. Kumbe isi Mujitu subhanahu wa ta'ala we nayo yako na Mujitu subhanahu wa ta'ala nayo yake. Kumbe na vilo ni mauti ina vilo lo Abu Jahali Chivuka na Utba, Shaiba na wengine Walid na wengine wote Mtume sallallahu alaihi wasallam bishiri viringi huyu utakingira hapo utakufa, huyu utakufa, wote wafile. Mtume sallallahu alaihi wasallam cha mimi nakaka isima imoyo jisitendo chizikoa isa kabiloana masahaba nao zishila hapo yuze kwa katika YouTube Wahindi wenzero kila moi au jamaa masahaba watu wa moi kenda kuongea dua kila kitu au tukima jamaa la'natullah alayhi nakuletea Abu Jahl la'nat ila yao moyo kusoma fulani la'natullah go mijabale kujisikia pandeno katika hiyo mahala yao zishila isitena kila mmoja kukumbuka kazi mazi wengine sababu Abu Jahali zali na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ngala ifiro anakulatoa katika kabrini karaha na kutumia laana na sahaba jina Sayyidina Bilal chambilo kuziaratoa kabri na kumerdo radhi za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu. Kasani kazi ya tafanywa duniani china kazi mbovu athari mbovu takumbuka sambovu chifanya kazi sura athari sura takumbuka kazema Mungu kila chokumbuka mjitu na mrehemu waliko mtu mashaallah nani satena muhimu leo inshallah taala sasa tukubalani inshallah becha hadisi kuangalia ghazwat Badr, ghazwat Uhud, tumaliza na fathu Makkah. Hizi ni zitu muhimu sura Muislamu kwa inaziwa isa leo ghazwat Uhud shakiangalo inshallah baada ghazwat Badr kwa Islamu washinzile awaje makafiri wanayo ili wanayo wanasula kuondoka kule saari chondoka washitala wakati maka mzima chidegesha roho zao sasura wachidegesha mudayo wa kusiku ya mfumaji tarikhi 7 ya Shawwal, tarikhi ya Musi, tarikhi 7 maka wa tatu wa Hijria. Hijria kwa maka wa pili wa Hijria. Maka wa pili ni maka wa ajabu. Somo ifanyza maka wa pili fardhi, hija ifanyza maka wa pili fardhi, ghazwat Badri tushe maka wa pili. Isa baada ya maka wadegeshe roho zao Waislamu wamalize somo mwezi wa Ramadhani, yalla kwa watu kile jeshi wanakenda wanakulisa ari wablela watu wao 70 na si sharti kuondoka kulisa ari yakanda hiyo jeshi sijitayarisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kasize habari kuwawe darbishiriza jeshi na kuya direct na Madina na kwa Islamu kwa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yake hima chondoka tayarisha jeshi isa awaje wakuu au wengi wafile Abu Jahali File Utba file Shaiba file Walid file Isa Abu Sufyan alikosero ndio kufakitu na kafila hiyo katika baharini. Abu Sufyan chondoka chiwa qaidul jeshi ya makafiri chiwo Abu Sufyan na kabila Abu Sufyan chiwo na hapa qaidul jeshi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayarisha jeshi yake jitayarisho na Islamu wanzime na kinenda kwa wingi muda zita za Badri wanzee kama 313 isa hapa wa ile au makafiri wa ile 3000 katika Badri wa ile 1000 hapa katika Uhud wa ile 3000. Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa tayarishiza jeshi watu 1000 yeye tayarishiza watu 1000 na mkoa wakabiloa katika Islamu walikuwa wengine munafiki wachondoka maneno nini nini katika hao 300 chilale wachisara 700 wachisara Waislamu 7% na awajeni watu 3000 kila mmoja takriban kama watu wanne shika kuvuna ngano ni kila mtu mmoja Islamu ka awaje wanne nakabiloa. Na sababu gani vile Uhud? Uhud ni ijabali ikulu iko katika Khalid Madina chinenda shadara iko ijabali ikulu. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam panzile Sidina Abubakari panzile Sidina Umar na Sidina Uthman yanzizitetema ijabali hiyo chanza hapa ni mpaka msikitini Sheikh Nuraini mbele itakutakbika taza isawi kulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiambie uthbut ya Uhud, tura Uhud, adira Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ishpenda nasi ipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam adira Uhud bigila mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu takuondokota msalilo maiti mudaita kufo falahu qiratu, nayo ijabali ya thawabu nazo mfano kama Jabal Uhud takuondokota kendo kurasha kuzikoa nazo qiratani mbili majabali mawili kama Uhud ya thawabu. Sababu tushikasa wakuingia shule biashara bakasize fila afakata kugaza jabali mara kama mtu wa misi leo si ada nini mara fulani iko zabu hata kama misi kuviwa tafakata sio hizi ziko zabu za akhera, ziko zabu za akhera. Ijabali Uhud inatogoloa ya thawabu mtu nafakata kasize ni Uislamu ni fardhu kifaya be lazima kwa wewe kenda chiwa mtu takuwezero wote Islamu tapata dhambi. Sasa tena Jabal Uhud hiyo nakabilowa zita hizi vila zita za Uhud kakhsani hapo katika jabali hiyo na hapo ndio ipigina oko mudayo vila Badri ni katika kisima hicho Badri na hapo zima hicho vila Badri vila ghazwatu Badri zita zibigena katika Badri hapa zita zibigena katika Uhud ijabali Uhud hapo nakabilowa ndio nini sababu nakabilowa ya zita hizi sababu ya kanda walikuwa ni kwao na kwa kuisaari wayo wayitu kula yitu haja ulela mia ulela wawe ulela nani ulela kila moi wao wanakuondoka wanakulisaari. Ya pili ni kwao sasa Quraish nzima na kila chintu chebete Waarabu wote muizo wanaima sharafu yetu ni wenye Maka ni Kaaba nini leo kwasi chiponzelapo chenzele chirudile ari hiyo hachilalili sharti kwasi chinakuondoka chiza inaitu ikonti chiondole hiyo. Ya tatu na kabilo sababu ya zita za Badri za Uhud na kabilowa ni kwao iyondila hapo pande la Madina watu wa Maka washifanya biashara na Sham washifanyo isa tena iyondila ya biashara wakiwa ifungikilile itakuleta shida kulu hadithi lazima kuondoka chiwatire adabu wanafanya adabu. Leo utakuona kwa moyo Yamani sio mjana biko mijitu ya Yahudi yote fungile ndira Houthi sio so mtu chimfungira biashara ye itakuwa namtaka kadhiki isahadire Allah takuwa nakishifungira ndira ya kanda ni kuisaarisi ya pili china kudarabo wasi isa kwasi chishizila nasi Waarabu nije ya tatu ndira icha kamikilili ashadire au maana kasa jabu situ nakuya tafakata kudafura lazima kibarisha adabu isa yenzela kalamna ilo nakabilowa watayarishize jeshi ya 3000. Mtume sallallahu alaihi wasallam chondosha naye chondoka chatayarisha 1300 wachondoka chirudi munafikina katika watu wa mui wa Madina. Baada hapo nakabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam chitayarishize jeshi na awashtayarisha Safwan bin Umayya, Abdullah ibn Rabi'a, Ikrima ibn Abi Jahli wachondoko chishiko izije bandera za makafiri katika zita Za Uhud. Chimaliza qaidul jaishi waliko ni Abu Sufyan. Chimaliza nakabilowa waondoshele mbele aba wachimendera tasahau taizo alamu na wona tayarisho zitaba wameendelea Abu Sufyan mwambie kafila hiyo kama hiyo kise salama kisa tena siketa mali nyingi ondoka shipe mali shitayarishe jeshi kenda kwa bigas chondoka chiwapa mali yao Waislamu au maskini watumela dari katika moyo wa Maka chiwapa mali na kabilowa na chimaliza hadiri kila moyo takhdiru kabila na kabila ondoshele wakumangene askari 3000 chimaliza nanko wanazo takriban farasi 200 ngamira 2000 wanazo watayarishize roho zao na silaha za sura waona kenda na kubigoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Chimaliza na kabiloa katika ngamira hizo na farasi watukila wake 15 wake 15 kwao wanakenda washajiisha wajawabli si wakimliwa mlitu filuko sidegeni surudeni fanyani kila chintu kwao washajiisha awajawabli kwao wanaingile kwa sakara kiingile katika zita kama hizo. Isa Abu Sufyan chondoka chishika mbele Khalid ibn al-Walid naye alikuwa ni qaid al-jaysh katika makafiri chondoka chishika mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilowa naye tayarisha jeshi Islamu waondosheni dini kuondoka kutayarisha jeshi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amia al-Abbas huyo Abu Sufyan mbiwe nawe lazima kuondoka kwawe na kaenda na kubigoa. Al-Abbas ni Mtume ni amie hizi mabili khadiri ni kwawe nafanya jisio chaondoka kasiri chimpigira Mtume sallallahu alaihi wasallam pelekele habari haya jeshi tayari na kuondoka inakula muyo wa Makka inakinila kimbiga watu kadha kadha wamo kila chintu. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo lele baada ya kulala ile ndoto hadiri ile ndoto mene ngombe hadiri na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mene ngombe la kidoa na numake mene lpangala jisi kama imuntu jisi ipetro majruh iweno maana Mtume sallallahu alaihi wasallam jihada wal maqsudu bil baqari allati tudhbahu huwa adadun min as-sahabati yuqtaluna miyami rosero masahaba watakuloa hapa sura katika zita hizi mazima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ije yami ndoshero mbeno kwayo panga laka yo maana inakutela tawili sio tawili la hadithi kwa nafasira hizo ruya sasa Mtume Yusuf fasiro Mtume sallallahu alaihi wasallam yo jaraha hiyo katika yo panga laka ndosero kwa soka amini na wahala inawije ni kwaye moi katika alu Muhammadin ahlu bait rasulillah takuondoka na itakuhala shua takuloa yana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nakabiloa ichondoka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba maansari Saad ibn Muadh nakabiloa Saad ibn Ubada na wengine wachondoka wachiwa wana ihras wanafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhi yenzela katika hapo chimaliza kasa yokendoa mbele nakabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam wabishiri majeshi katika muyo Madina, ni wako pande fulani wacho wanakuya, ni wako pande fulani, ni wako pande fulani, asichingile kwa ghafla, wako ni tayari hata enda kufanya kaenda. Sasa nakabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhawishize jisio chimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam waweshero jisio awaje makafiri na wachia karibu ya Uhud wakalete hapo chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka naye wantu wewe chada Abu Sufyan chada misiko eni watu wa Madina misi nakuya kimbigana kwa sula awami na kwa sulo ndio awachondoko wachilawo wachimililo ichidirkamano hapo katika Uhud na kabilowa hapo yenzela idirkamena kanda be Mtume sallallahu alaihi wasallam sijende ba chiwalete hapo malawo kaleto sishikalete hapo wala teni kiwavute katika mui wachingira katika mui hadiri ndisishta kwa wingi kwa mui mzima vitu wake na wablia dina bigano wabli wake na pande ilu jisa misra waliko jisa mgereza shishiro mara moshi shishire mgereza dire wenyewe jisi wake na pande ilu mafuta mamudo tu Wanatokose makarura mtu tisira katika nyoya chita moja takachita wengine mara kabili oba hapeta Misra faizi sio ta Uingereza walikuwa tumeladali Mtume sallallahu alaihi wasallam haya dire wala teni wanajaribu kuya au wakaapa au wakaapa wachiwalinde chiwavutwe wajaribu kuya wake wanapande zidangani wanatayarisha zao wabli kwaona kuhalikana nao tawakuiche hadire mbele Abdullah ibn Ubay bin Salul furahire munafiki kama watu ina roba ni mahati takiwa kwa hapa tu chimaliza na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Abi Sufyan chondoka chatayarisha wantuwe chatayarisho Talha bin Talha na wengine na wengine na kabila chondoka wachitukura izije alamu zao shishi alamu zao wamoka hapa wamoka hapa wamoka hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam a'ta rayata jeishihi li Mus'ab ibn Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam alamu Islamu ondoshe mpeni Sayyidina Mus'ab radhiyallahu anhu wardah makifanyize wala wanganyize hapa ondoshe fanyize Az-Zubair ibn Awwam mwambie ni grupu hii simu yawe chipeleka kaoko naye chimpa mingine sahaba mingine naye chimfanya qaidul jeshi ya grupo nyingine, lakini kawote ndiye qaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam nako kawote shishiro alamu ni Mus'ab radhiyallahu anhu wardah. Masahaba zijana za bahaba zondoshere sifakete nazo zimsulukuye kenda kakazita Usama ibn Zaid nakabiloa na Zaid ibn Thabit walikuwa hapa 13 14. Mtume sallallahu alaihi wasallam chambia ni ondokani rudani chimaliza wadafa Rasulullah sallam saifahu ila Abi Dujana al-Ansari, mmoja katika masahaba watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam tete mpele pangani lakini kutale na fakhari jisi kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire innaha lamashyatun yabghadhuha Allah ta'ala illa fi mithli hadha al-mawdi. Ijilumnaye kindotisho watu kinendo wala tamshi fil ardi marahan, sio sinendrika fakhri notale, lakini ay ardhini kafiri suluhu jisiati mahala kama iya lateni unafanya chondoka zita chanza zita zanzize na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoko mbele Sidina Ali dirshile Talha bin Talha oyo tukiro ije yao chenda chimhalika chimubla Saad ibn Abi Waqas naye chenda chimdirka uje mingine naye shishu alamu yao chenda naye chimdirka chimhalika chimubla zita zina kinenda skari na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam tasazita kanza ondoshiri Jabali Uhud mahala iko ilu hawajula tilo tarehe 50 mabedi kana tani hapa wasichiguatili wasichilile kachinume tasi kupigano kilo kachinume basi ya kudirkoa nako amri tarani illa mikin parusa kishikila sishikileni shikishinda au shikishindoa sishikileni hapo wako ni hapo nakabiloa wawaliko masahaba hapo baadhi ya kwao wene makafiri ulela kaapa ulela kaapa waijire makafiri wala sile zitu zao Waislamu washishile ghanima hizo tena tena kawanyoa 40 katika masahaba wako ilu wachondoka wachishikila wanakishikila huyu mwingine sahaba kwa na misfanyeni ribatani mtume chirebele illa kaamri asfanyeni hadire wachondoka wachishikila tamaa watalilo 40 wachishikila na wakaenda kudirika ghanima zile kawanyoa za makafiri wafaketo wengine ulela wengine ifakatilile sasa wengine kuchumia kijabali kwa kumbelezile chondoka baadhi yayo kushikila hadire Khalid bin Walid ni mtu forti tarafu ya zita chondoka chogawatila kachinume na Abu Sufyani chogawatila atawo Islamu hadire wa nashughulisho na kuamrusha amrusha zitu wachondoka zap wachililoa kachinume chililoa Khalid chena jeshi kulu hadire na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hapo au mashhuri hadire wachondoka chimmersha Mtume sallallahu alaihi wasallam wammershize Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chibigal kile kama sahaba na kunada ilayya ya fulan ilayya ya fulan ana rasulullah ndo sfakateni ndimi mtume niko nini kila kitu hadire. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiloa wadirshile chibigoa hapa mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam bete kofia ya chuma mpaka chuma chimingira chitani kake sallallahu alaihi wasallam ondoshere chivundoa mpaka mino yake sallallahu alaihi wasallam tale zake hizi Sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alio hata mpura yake fanyiza majuruhu sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza nakabiliwa katika masahaba waliko waondoshero wathibitiro hapo ni masahaba 11 takriban, wanane kenda walikuwa watu Madina na moi katika wa Sayyidina Mus'ab radhiyallahu anhu arda, na wawili ni walikuwa watu wa Maka muhajirina. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire chinada man lilqaumi falahu aljanna, nani kurembelo wanampiga wanakuita man lilqaumi falahu aljanna, hadire chondoka Talha bin Ubaidillah, ana ya Rasulullah, mwambie linda we man lilqaumi, hadi chondoka wa Madina, kimwambia enda pigana nao lenge kambe vilo wengine Islam hadi chondoka chondoa man lilqaumi falahu aljanna, Talha kwa dini alinda chenda wapili chondoa, chenda watatu chondoa. Sayyidina Mus'ab radhiyallahu anhu wardahu huko na shishile hiyo alamu ya Islam kwa mkono kubli wachimpiga chitinda mkono mazi yanatawanyiko hadire chondoka chidafura chishika kakusoto chishiko hadire chondoka nako chitida mkono kusoto tizila mkono kusoto hadi chishika kazi sikono zisero. Allahu akbar, dini inakishikoma kwa mateso, wallahi inakishikoma kwa mateso, haistahiki watu hawa hiyo nguvu zao sistereza nasi hadi chishika kasikono zi maskini si mazi ruhu kila chindu. Mtume hapo naye katika kurba, masahaba katika kurba, wengine wafakete na Abubakar watu faketa kula moyo wa ila kamchindo wa ila banafuletera hadi Sayyidina Mus'ab nako tibigoantale tibigoantale tibigoa mpaka chondoka chifa awaje idashara waondoshero na ondoshero mtume nakabiliwa takriban wote ondoshero file sero aliko ni Sayyidina Talha bin Ubaidillah ondoshero filishire jisi mtume sallallahu alaihi wasallam zisakakuwe unakulatira tali na miga kapa unakulatira na miga kapa ina miga kapa mahala 75 ondoshero zipigiro wadi hapa tushile hapa tushile hapa tushile hafidhe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba batakuya hapo nakabiloa huyu waliko ni Abdullah ibn Qumai'a al-Laythi. Huyu ondoshere ni moi katika mulelo Sayyidina Mus'ab isa kwada peshirenkele waitoshize o Mus'ab oyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam toshezo hadire vunangankele qataltu Muhammadan qataltu Muhammadan ni mulele Muhammad ni pete nimalize habari ze hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hali na kuhafidhoa na Sayyidina Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhum wa radu anhu. Chimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam Talha na Zubair bin Awam ya Mtume mzima maskini majuruhu jisio mimazi na tamniko mino vunzila pura ala chiliza apa mazi Talha mzima tundu tundu Talha mtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wengine wanakuwa chondoka naye mpaka shikana naye katika jabal ya Uhud hadire ondoshere ibishila kele ibishila ala inna Muhammadan qad qutil Hamadi ulela Hamadi ulela makafiri wanakizineza katika furaha kwa Muhammad ulela hadire shimaliza. Baada hapo nakabiliwa mpaka Waislamu na waingile huzni wavundishile qalbi basi tena kupigana kasani hata mtume bafile kila chini nakabiliwa katika oyo mutu saha shaitanu hadire ondosho bishilo kele bigol kele kwa mlela mtume ni shetani waliko naye nasenda na makafiri na saidano chimaliza ile moi katika makafiri chivilo Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf walikuchimkahata mtume zaidi ni Quraishi ni kabila chimkahata zaidi hadire wakana qad halafa an yaqtulahu rabile ni Muhammad utakufa mkononi kake hadire wa aiqana nanko yaqinile kwayo si anna alfursata si fursa pete tume si taabani kila kitu kwa mpata kumhalika hadi fajaa yaqul ila Mtume sallallahu alaihi wasallam tume halia ni sio ya kadhab tunamkadhibu wewe na wewe mtume hadi aina tafiru leo nafakata piwe nafakatira piwe leo nani mtume ulipanga si nafakatira piwe hadire mujitu subhanahu wa ta'ala kimpanguvu mtumewe hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam bal ana qatiluhu insha Allah hadire bal dimita mulo katika mtu waye ulelwe peke ni huu korofi Mtume sallallahu alaihi wasallam shtara panga ndatira nini huyo shtara sai mhaliko jisi adire wele majuruhu basi hapo baada ya siku mbili ondoshere file Ubay ibn Khalaf ni katika mtu peke wale mloa takriban Mtume sallallahu alaihi wasallam wala taksula kwa aina mubla dia ondoshero kwa mi ninje balani sharti tamubla Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka chimharika hapo chimaliza adile masahaba waondoshele wanakuya haba haba wanakuya mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam huko washikumangana. Baada hapo adile waliko iyo siri ama iyo kila moyo basi tena ikomele kwa mtume ulela moi chivilo Anas ibn Nadar chivilowa hadire chia Waislamu waselo hapo moi choambira uvundishio qalbi nafsi zao basi tena uvundishio wasi kila kitu. Kutila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume ulela hadire faqala wama tasnauna bilhayati ba'dahu, himfani tena kuisho baada ya mtume ha hadi qumu famutu ala ma mata alayhi, simamani kama uli ondokani fani ya mtume winu fililo haki, simamani adire chondoka masahaba adire. Thumma istaqbala almushrikina, chondoka chilekina na mushrikina waona kupigana nao, fama zala yuqatiluhum hatta qutila, pigene nao jisio waina wako washajishisha masahaba vundishio qalbi kila chindu mtume bakaulela na ondokani katika kandira hii chimaliza. Baada hapo kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanadilile awaje saba takriban wa ulela wa ansari wao man yarudduhum anni walahu aljanna ubashir biljanna tasawu nani takuondokole kwa na janna ondoshere waliko tayari kutoa zao kulowa kumnusura dini ya Mujitu na mtume Mujitu sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo waondoshere makafiri basi tena waondoshere masahaba Waislamu waile kila chitu wakaleteza sura makafiri chimaliza waondoshere ka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu chondosha chondoka chiwa shikiliza masahaba nasri ya bumoyo shtura bumoyo shpata kurara bumoi Mujitu subhanahu wa ta'ala jalla thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi murubu wani wanayo kurba shida zipeto amanatan nuasan ondoshere nishikilize ushikile kama usinzizi wapumuzishire kila chitu. Chimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimahima chondoka chimtuma Ali Sayyidina Ali mambi enda warashisanti langala sendreka wao na kingira katika Madina waondoshera makafiri sa sendreka wao na kingira katika muyo Madina warashisanti na chiwa wao na kingira Madina chondokeni chende chiwatomole chondoke chibigani nao hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali enzere langalile hadire kuwaye ni walekele kila Maka isa hapo mudayo yublena hali jisiyo moi katika watu wawaliko ni muke chivilo Hindu bin Utba wawaye Utba ulela katika zita isa ondoshere na sura kulisa ari kasize mulelo ni Sayyidina Hamza. Ondoshere wanayo mutu ni Mhabasha mtu mnosi ni wahshi chiviloa furti kuwinda waliko isa mwambie chiwawe na sulami kulata huri ondoka hapo mhakikishe fanye mpaka zingine ondoka mbele Hamza tu mrache mwingine katika zita na mrache hapa mpaka chimpatika mlatilile jisi chimingira mingine baada kwa hiyo ulele wingi Sidina Hamza katika zita hizo chondoka chifa huyo Hindu chondoka chimpaka pete chimtinda mpura chimtinda mashikio wachimtinda wachimhalasha usoni zima kutambulika. Baada hapo rakabiloa chimaliza Abu Sufyan ondoshera masahaba kabilo wingi wako firo dale zima ya maskini wa firo sarkabilo Abu Sufyan ondoshera tanzi jabalini ilu tasao kenda mbele hadire wanada fil qaumi Muhammad umo katikinu Muhammad hapo na wale masahaba kaleta fil qaumi Muhammad nakuwa Muhammad yuko mara tatu takujiboa hadi lam yajibuhu ahad hadi takujibiwa walakin Abu Sufyan istamarra yunadi nakunada afil qaumi ibnu Abi Quhafa umo katikinu maana Abi Quhafa sidna Abubakari hadi takuna mjibo afil qaumi ibnu al-Khattab Umar sidna Umar umo sele katikinu ni kama na kufurisho hadi thumma qala li ashabihi amma haulai faqad qutilu au wamina bishuina ni wanadirilo wote ulela Papo simba chondoko Sayyidina Umari radiyallahu anhu wa ardah, kadhabta mambile wallahi innal ladhina adadtahum la ahya'un kulluhum, mambile wawe orosho sabeto Muhammadi Abubakari Umari kwa wafile wote wako hai, mujrimu wale ondoka wote wako hai. Chimaliza ondoshere bishire kile bishire wadire a'la Hubal ini moyo katika salamu yao maana Hubal bati bilonga la kwa leo Hubal na kuilu katika Hubal peto mambile yaumun bi yaumin iyi maana yasi chishinziro kasiku iji yani chishinziro bibadri leo Hubal na kuilu leo maana salamu yao hiyo ikuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu a'la wa ajal, mujitu die kuru mujitu die siku zote tashindro hadire qatlana fil jannati wa qatlakum fil nar, awawitu wani wa ulelo wote kana jannani mashahidi, lakini winu wote kana jahannam. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam chimambiro chimaliza nakabilowa. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi ni katika zintu siturushiro wantu fanyizo kazi nkulu katika hapo moi ni Handhala angala wantu ipupa yao wanayo ya dini yao chizakhteleza ondoshere dile inadila na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila dila hayya kwa yona kwa jihadi hayya ila jihad ila zile kaima ima Handhala ni mjana aputuro wero aputu mondero mukewe aputu na ujanaba takudirka hata kowa inadila yalla shtukulika adira janaba ze hadire huyu fastushhida wasumia bighasilil malaika ondoshere file kajanabai na kwa ndani dini sirihike mtume kauli sirutoa chinume hata kama mimi janaba sidirka takowa hata raha isatun nderomi isatun rowero takuhada jisio lata fakati mtume sallallahu alaihi wasallam dile huyu yena janaba ze oshiza na malaika ilo waondoshero ondoshezo mtu harusi malize ondoshere maskini maliza hapo chendo leo katika ibanya ya Uhud Handhala naye umo hapo Sayyidina Mus'ab na wengine nakabilowa Sayyidina Sa'd ibn Rabi' huyo ni mmoja katika masahaba wa kulu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere na mera. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min rajulin yanzuru li ma fa'ala Sa'd ibn Rabi' ambie mama pendana galila ya akhi Sa'd ibn Rabi' hali koi ha Mtume sallallahu alaihi wasallam afil ahya'i huwa am fil amwat nasula kumimila ya akhi Sa'd ibn Rabi' huyu sahaba ni katika wako hai ama katika wafiro hadire. Faqala rajul min al-ansari nani takoroka la ana hadire. Fanadhara fawajadahu jarihan fi al-qatla, chenda chimpata kuwaye ni majruhu katika wantu wafiro takufu ni majruhu kutabani katika wantu wafiro. Faqala lahu chondoka chidirkamanacho inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarani an anzura afil ahya'i anta am fil amwat. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye faradhiwa kuwa kumera katika watu 1000 ondoshena mera anambia Mtume anakuuza wewe katika hayile ama katika maiti. Hadi qala ana fil amwat, mi nimo katika watu maiti, lakini majruhu taabani sawa wote kwa hapa maiti sume katika hao ya dire. Faabligh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salami, andra kumeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu ya wa qul lahu inna Sa'd ibn Rabi'i yaqulu laka jazaka Allahu anna khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi. Mujitu kujaza khair Mtume wetu dire tumeza salamu hiyo tumedie kwa amina kuondoka hata na kifilila na kila kitu. Wa abligh anni salam wa qul lahu inna Sa'd ibn Rabi' yaqulu lakum innahu la udhra lakum, na masahaba ina waambile wote komeleza salamu, la udhra lakum inda Allahi in khulisa ila nabiyikum wa fikum aynun tatraf. Haku sharafu katikinu wala kuije wani na khasara hata katikinu na mtume wenu na fanyosio na moto tamato iko na ina pepeso maana jisi. Baada hapo nakabilewa zita zibegena masahaba wa mtume walikuwa wao ulelo katika Badri waliko 70, nao masahaba wa mtume ulela hapa 70 lelo chenda katika zita katika hiyo mahala imoro ya Uhud takpata masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam 70 watawiza mazi hapo takpata Sidna Mus'ab ukozi shila shikonoche kachimo Cha pili tachimu tizila kwa ajili ya la ilaha illa Allah jana tajiri kabilosh bitashburuni tatangula kaarfu tuna na barafu muze, lakini udaye na finikoa kabilosh finikoa chita miru mawazi finikoa miru chita chiwazi kila wasante finikeni chita zingine malizani kaije isa tena kabiloa wa ulela masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 70. Ha, Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu chishiza katika sura Ali Imran, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, ni msiba chawaino ni peto qad asabtum mithlaiha, shimaliza nako wala tahinu wala tahzanu, siweni dhaifu, sihuzunikeni, ha, sihuzunikeni, wa antum al-alauna in kuntum mu'minina, ndini siku zote tashiro in kuntum chishikamana na mujitu na mtumewe isa apa darsi nkuru na kabilone kuondoka chizakhtioa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu nasri in tansurullaha yansurukum, mujitu wa yuthabbit aqdamakum, nasri wa pere. Lakini nakabila muda masahaba au aondoshero amri ya mtume akakuondoka kitia waireshizo dunia nakabila ndio ondoshero Mtume sallallahu alaihi wasallam nidhamishize awaje furti wakulatira ta chini la 50 niko wala tile mintare hapo tanzia tare zao shirafu chimera kichigoti lawa wako tayari, lakini tamaa ya peto wachondoka wachishikila nakabilowa wa min alqatla katika watu ulela hapo ni wengine muhajirina, wengine ni katika mansari na kabilowa nao watu wa Maka siku hiyo ulela 23 23 katika makafiri, lakini nao wadirishie wingi masahaba katika zita za Waislamu washinzila nao walikuwa shinzilo hiyo walikuwa ndizo zita za Uhud na kabilowa. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yudfana qatla almuslimina haythu istushhidu bidimaihim, hadile Mtume amurile mahalla yao lela hapo kamazi yao nakiwa inendo, wa alla yughsalu wala wasoshowa wala yusalla alayhi wala sisallo. Shahidi haondoke Mtume sallallahu alaihi wasallam sisalilowa wala si soshowa nazikoa kanguo hizo hizo. Tena shahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam uzize masahaba, nani shahidi? Shahidi mambile ni mtu fuka kaka la ilaha illa Allah hizo dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam basi itakuwa shahidi au madiana ya kumoi tu. Shahidi adile ni mtu tukugambikilwa gali vile ni shahidi, takuzama tamana vile ni shahidi, takpio katika nyumba ni shahidi, firo inakuzaro ni shahidi au wote. Lakini shahidi na udaraja kuruni mjifiro la ilaha illa Allah. Isa awa usalilowa oshowa kuombelewa mujitu mashahidi hao wengine sio, lakini shahidi firo katika zita hizo adile Mtume sallallahu alaihi wasallam adile wasondoke kukoshoa mazi yao yatakuya kurukumsiku ya kiyama, wala sondoke kuvishwa kafani, wala wasondoke kusalilowa. Kusali anamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu, huyu mujitu ghafirlini mawazi tana besma dhambi ni mtu jannani. Chimaliza wakana yajma'u baina ar-rajulaini min qatla Uhud fi thawbin wahid, hata nguo au kufunika toze katika kabri moja cha watu wawili wawili Mtume sallallahu alayhi wasallam adile katika huzni kulu adile qad hazana Rasul sallallahu alayhi wasallam ala maqtali ammihi Hamza, adile isikitishile zaidi kufa ammihi Hamza. Hamza alikuwa simba cha qaidul jaish aliko wa apodirshila ulela. Adile Ibn Mas'ud na radhiyallahu anhu warda, ma ra'ayna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bakiyan qat ashaddu min bukaihi ala Hamza ibn Abd al-Muttalib. Adile stashkumuna tume niziloka ili mahuzni kama jisaye ondoshero meno kwa amie chifo chiuvu ondoshero anaye wamhalishi msambo tizi tizi mashiko tizi wamhalishi msambo mpaka oyo hindi ondoshero matire mimba tomere inyi kitafuna bila imelika chigalo cha mulo tufili mpaka inyi tumeshtana taabani ili taabani de moika 70 kwa iso Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amechoondoka chisabarata chaondoka chafisha, hiyo ndio kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere afishizi dini yetu ni mahaba, dini ya kaafisha ndakabiloa oyo Utba oyo Abu Sufyani ondoshere silimire ondoshere vile katika masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn al-Walid ondoshere silimire vile masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ondoshero yule Sidna Hamza kayo ijintu yo Naye Wahshiyu qatilu Hamza ondoshe silimile wele moyo katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana dini ito ondoke oyo ndiye mvunzila Mtume kasai khali ndiye ondoshoke a hizo spisile ukufri na kabila mtu chisema hizi zote afisho malize nao kila chondoko chisilimu cha ya Rasulullah mvuza tumikililo kuamini kuwe kupiga Waislamu kwa ubatili umri uzalio takutumia kupiga makafiri mpaka kwa hakika cha mzize daizo wachondoka tumikile dini ya Islamu kila moi baada hapo kabiloa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wafanyizo kazi moi na kabiloa ni kama Amr ibn al-Jamuh. Amr ibn al-Jamuh huyo na kabiloa waliko ni muntu chiguru, ni chiguru talkhadira iba kinena isa tena ondoshere na sula naye kenra kingira katika zita mudela naye na sula kenra kingira Mtume sawa wajana wanne na wambia ndisichina kendo wawe ya abana laqad asqata Allahu anka aljihad, mujitu kupoteleza jihad we mtu maridu khadiri takinenda kila kitu wa nahnu nakfika, si hutosha kwa tisina khendero hadire chondoka chila ngala watu sawa ita khairi ondoshere lizile. Wantalaqa ila nabii sallallahu alaihi wasallam liyashtaki qailan, nzile mtume sallallahu alaihi wasallam kishtaka hadire ya Rasulullah inna abnai yamnauni min alkhuruj liljihad fi sabilillah, aw anawa wana kunreba mi kuami nami nakienda kunusura Uislamu. Hadire wa wallahi inni la uridu an ataa bi'irjati hadhihi fi aljanna, mina sura kachiguru cha jisikingira mpaka jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwambia ya Amr faqad asqata Allahu anka aljihad, mujitu kusameheni, sio lazima wekenda jihadi hadire wepele udhri, mujitu kupele udhri sio lazima. Chondoka hadire kisikitika na kula hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chombe wajana la tamna'uhu la'alla Allah an yarzuqahu shahadata fi sabilillah, henda mujitu kupakuwa shahidi huyu saondoke kwani na mreba hadire. Wantalaqa Amr ibn al-Jamuh, chondoka ingire chimaliza hadire naye kachijuru chisio kuharibisha na kupigana kila kitu. Fakutila ulela maskini katika masahaba wa ulela kucheba moyo ni sahaba huyu Amr ibn al-Jamuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam rapile, wallahi lakaanni andhuru ilayka tamshi birijlika fil jannati wa hiya sahihatun, isa wallahi mimi kama sujuna kuona katika janna na kinendo biluyo barabara manzile kozere adili Amr ibn Jamuh mshere pete hiyo nakabiloa na liwanile na Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani adili wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, sote kwa siku zote tashinda mara zingine Mujitu takujariba kurangana iwe ni kuna majaribu makulu wanashirika kujaribiwa Mujitu na kwa dile katika sura Al-Imran, in tamsaskum qarhun faqad massa al-qawma qarhun mithluhu, kimpita dharba imejeraha majruhu zifo faqad massa al-qawma qarhun mithluhu, au zaida hizo katika siku ya Badr na uzo pete. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, shira shiroa leo ni huyu kesho ni huyu kesho ni huyu hadile baada hapo liya'lam Allahu alladhina amanu, patakiwisha sio kiwa mujitu na iwa mujitu patakiwisha nani mtu muumini kana waje munafiki, wayattakhidha minkum shuhada, sababu nahsula kuondora daraja kwa aina kwa tala wengine na mashahidi wanapata daraja kuu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u, na Mujitu subhanahu wa ta'ala dire am hasibtum an tadkhulu aljanna, tusheze kwani takuondoka takiingia tu jannani, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Mujitu kwa takiwisha na ima Mujitu subhanahu wa ta'ala wa ya'lamu as-sabirina, nani takuondoka usimamo kiingira, nani tasabara to kuna mtume Mujitu sio watu wote na bainikile nani munafiki inabainike na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere uthibitile masahaba waonyesheze kwa yeye maadamu kwa yeye nakone dhaifu na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaambila wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, kabla ya mtume Muhammad ni mtume kama mitume wengine, kabla ya mitume afa in mata chiwaye maramofile au qutila maulela inqalabtum ala aqabikum, takurdan singerezi takurdanume takuruda man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'an, kirudanu mabetilata dini nemete kinusura yaya tu, wasayajzi Allahu shakirin.
Watakuondoka watamtumikia Mujitu, watashukuru, watafanya kila kitu, malipo yao ni kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Zita kama hizo zimalize jisio Waislamu waondoshere wazishire 70 wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliko kila mara chondoka chilawa chia cha ziarata ahlu Badr hapo ashabu Uhud, na kamilo mpaka baada ya miaka 40 baada yao kuziko walikuwa mai mingi ya ino mivula mingi mpaka tomere watu kabarini masahaba au china Sayyidina Hamza peta mazi yao itetete tasa ni karibu tasa na kuona jisa wako wapeta wataondoka wakumanganiza kanda hapa wakumanganiza wote watila katika moromoi shuhada Uhud. Leo chenda inshallah tumbe mujitu shikatabira muntu kwa kenda kwa ziarata au watawanyize mazi Saad ibn Muadh, china Mus'ab ibn Umair, Hamza na wengine na wengine, Handhala kuondoka kwa kukumbuka jazakumullahu anna wa anil islami khaira. Leo ni kuondoka katika mazino tutumikila dini mujitu sije kwa la ilaha illa Allah. Leo china kusala china funga mujitu jaza khair inshallah taala. Nashikumanganya na masahaba kama awa na mujitu subhanahu wa ta'ala wasiza fi firdaus al-a'la, na sina shikumanganya inshallah chikakalomba mujitu ni markiza mujitu subhanahu wa ta'ala, na sina shikumanganya nao katika firdaus al-a'la pamoja na sayyidul anbiya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba mujitu subhanahu wa ta'ala kila moyo muniani kake na fumiliza inshallah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala kila khairi zaidi kishikizwa kwa Ramadhani na si wote kwa sisi tupata inshallah taala. Kila msamaha wa ina samehu watu na sisi samehu inshallah taala. Kila izi watu kuletoa hori na kuleta moi katika kitu hata kama sisi karahma yetu naondoke na sisi tunatahori inshallah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala na sisi nashpenzeleza Lailatul Qadri amali zetu zistahiki, lakini nashpenzeleza karahma nashfa nasi inshallah taala katika Ramadhani nashfanya min as-su'ada al-maqbulin, nasishfanya katika al-ashqiya al-matrudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin, birahmatika wa judika wa karamika ya akram al-akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.